Na tukisonga mbele ni kwa sasa ni afueni kwa watoto yatima pamoja na wale kutoka jamii zisizojiweza kutoka eneo la Sang'alo Mashariki. Hii ni baada ya kukamilika kwa ujenzi wa shule ya msingi kwa ushirikiano na kanisa la Kianglikana. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa madarasa katika shule hiyo, mkurugenzi wa Yatima Outreach Tom Wambulwa amesema msaada huo unapania kusaidia watoto hao katika kaunti ya Bungoma kupata elimu sawia na wengine katika jamii.
For us as an organization, our focus is education, but education is not standalone. Mzungu alisema education is an equalizer but has no equal. Okay? So watoto, vile muko hapa na mumepewa hii majengo, of course there are few things that we need to put in place before muanze kuyatumia, kama computers, furniture na solar system just to power the place. Jengo mumeona vile liko, na wale watangulizi, those who have talked before me, they have said in the whole county they have not seen such a quality. Okay, and we want to thank God. Students, teachers, parents, and the community. So now the ball is in your court, as we have tried to do our bit.
Ni kauli iliungwa mkono na maafisa kutoka idara tofauti waliowataka wazazi kukumbatia elimu ya wanao, wakisema ndio njia pekee ya kuwasaidia kuwafikia ndoto zao siku za usoni.
Don't disappoint your parents. Make sure that you use the facilities that have been provided, and always pray to God that you succeed in life, just like some of us have succeeded. If there is a need for mentorship, we can discuss with Tom.
Lakini nimefurahia sana bidhaa, vitu yenye tumeona hapa ndani ni vitu ambavyo tulikuwa tunaona Nairobi peke yake.
Bodi ya shule hiyo ikiwataka wakazi kushirikiana nao katika kuboresha viwango vya elimu, wakisema ni malengo ya kuhakikisha maisha ya wakazi inaboreshwa mashinani.
Madeleine Community, Mechimeru Sango, ni maajabu ambayo Mungu ametutendea. We own the facility. Tunataka uhusiano mzuri na community. Community, wazazi mfanye bidii. Sio kwamba tumepata wafadhili alafu ninyi mkae kando. It is up to us to support this facility. Tafadhali tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wakitoka hapa, watoto wasome vizuri, wawe watu wakubwa, kwa sababu mazingira yao yamekuwa mazingira mazuri. Na kwa sababu hapa mahala ni mahala pa kusomea, na masomo ni kifunguo cha kila kitu. Tunaomba ya kwamba walimu wetu, wafanyikazi wa Madeleine, mfanye bidii.
Eric Lumbasi, West TV, kaunti ya Bungoma.